Wewe. Wewe unafanya nini hapa? Na kwa nini umekuja kulala nilipolala mimi? Wewe si nimekuambia uondoke humu? Kwa hiyo umenikaidi.
Lakini mume wangu.
Lakini nini?
Ni moyo wangu unavunjika ndani ya hukumu ya msaliti. There's no place to hide. Dada kwa dada, ahadi zikafa usiku. Ndani ya hukumu.
Unataka kuniambia nini wewe? Ingalikuwa nimekuona kwa macho yangu mawili mwanaume akikushusha pale barabarani. Leo unataka kuniambia, utaniambia nini?
Hapana.
Sitaki cha hapana. Diana, unakosa nini humu ndani mwetu? Ama kuna siku gani ulitaka kitu na ukaniomba nikakunyima, yani ukakosa kabisa? Diana, unaamua kunichiti? Unanisaliti mimi? Diana, nafanya kazi na nakupa pesa. Na kuna wakati nakununulia mpaka mavazi ili uvae upendeze, ufanane kama wanawake wenzio. Lakini leo unanichiti. Sikiliza wewe. Umefanya cha kufanya, lakini sasa inatosha.
Lakini
Hakuna cha lakini Dan. Hivi umedanga vya kudanga, umeona haijatosha mpaka ulete mwanaume nyumbani kwa sababu yeye ana gari, ana maisha mazuri. Sikiliza wewe mwanamke, ulichokifanya kinatosha, na sasa sina muda mwingine tena wa kupoteza kwa ajili yako. Na ninachokiamini, moyo wako umeshafanya maamuzi sahihi ya kuwa na chaguo la kuwa kwenye maisha yako.
Hapana mume wangu.
Sitaki cha hapana mume wangu. Diana, inatosha. Sikiliza basi nikwambie. Mimi sina nafasi nyingine yoyote kwa ajili yako, na wala moyo wangu nafuta kabisa nafasi kwako. Mimi nimeshagundua kwamba mimi sio type yako tena. Wenye magari ndio wanaokufaa wewe na wala tena sio mimi. Diana, kabla hali haijaanza kuwa mbaya, sihitaji tufikie huko ambapo mimi akili yangu inawaza. Ninachokiomba, ingia ndani, kusanya kila kitu ambacho unachokiona ni cha kwako na uondoke. Sitaki useme kitu tena, ukusanye kila kitu ambacho kinakuhusu na utoke nyumbani kwangu, maana sitaki tena mapenzi na wewe. Na kuanzia sasa huu mguu wangu ninaotoka, nikirudi kwenye hii nyumba sitaki kukutana na wewe. Yaani macho yangu hayahitaji kukuona kabisa. Utoke sasa na mimi jinsi ninavyotoka. Shetani mkubwa wewe.
Mume wangu.
Vipi mke wangu?
Salama tu mume wangu. Za kazini?
Safi. Vipi? Umeshindaje?
Hata sisi tumeshinda salama. Vipi? Utakula au utaenda kuoga?
Kabla ya hayo yote, kuna jambo nataka nijue. Unajua mke wangu, nakujua. Ukiwa uko sawa najua. Ukiwa hauko sawa pia najua. Niambie, nini shida?
Hamna kitu mume wangu. Ni mambo tu madogo madogo ambayo mimi mwenyewe naweza kuyasolve. Usijali.
Mambo madogo ambayo yanamfanya mtu asafiri kiakili, asijue hata anayeingia ni nani. Mimi nimeingia hapa, naona uko sawa kabisa. Shida ni nini kipenzi changu?
Nelisa.
Oe, hebu ondoka hapa. Toka!
Samahani brother, naweza kujumuika nawe?
Nelisa mume wangu, ana amekuwa na vitabia vya ajabu mpaka vinaniboa sasa. Yaani Nelisa sasa hivi amepitiliza. Hakuna baya mimi nilomuuliza mdogo wangu. Ilikuwa ni mchana nibidi nikamfuate. Mwenzako anapika, wewe saizi umelala unachezea simu, na wewe ni mtoto wa kike. Hapo ndo imekuwa kosa. Nelisa akaanza kutoa maneno ya ajabu. Yaani sikutegemea kama kile kinywa chake ndo anaweza kutoa maneno hayo. Yaani mume wangu, Nelisa kunikomesha mimi kweli?
Mke wangu, Nelisa ni kama mtoto kwetu. Kwa tuna kila namna ya kukaa naye na kuzungumza naye. Sikia, naenda kuoga, tutakula. Baada ya hapo tutakaa, tutazungumza naye.
Siku zote wewe ndo unamteteaga. Kwa inabidi wewe ndo uzungumze naye, sio mimi.
Hili jambo tutazungumza naye wote kwa pamoja, na naamini tu ataelewa. Sawa kipenzi? Sasa nataka nikaoge, tutakula chakula alafu tutakaa tutazungumza naye. Sawa mama?
Sawa, nimekuelewa.
Penda.
Asante.
Kumbe mwanaume choka ya. Mimi wanaume sina matatizo nao kabisa, ila hawa wadudu hawa wanawake yaani nawachukia vibaya mno. Na wewe ungalikuwa mwanamke ningekupiga na chupa, ningekufulia mbali. Nawachukia sana.
Unajua hata mimi nawachukia sana wanawake, lakini kabla sijakwambia kwa sababu gani mimi nawachukia wanawake, nilitamani kujua kwa sababu gani wewe unawachukia wanawake. Maana kiwango cha chuki ulichokuwa nacho dhidi yao ni kikubwa kuliko cha kwangu.
Unajua brother, kuna wakati unaweza ukafuga mbwa nyumbani na ukampatia kila kitu yani anachokitaka na mahitaji yake kama mbwa wako nyumbani, lakini mbwa huyo huyo, oya bro, kuna siku anatoroka nyumbani anaenda kula mfupa kwenye shughuli. Kwa hiyo mimi wananiuzi, wananimaindisha na maini.
Mimi nimekuelewa mdogo wangu, lakini kwenye hilo sidhani kama nitakuwa na jambo la kukusaidia. Kitu pekee ninachoweza kukwambia ni wewe kuinuka kumfuata huyo mwanaume, uende naye mpaka kwa mume wako, akathibitishe pale kuwa yeye hana mahusiano na wewe.
Dada, unafikiri itakuwa ni jambo rahisi kweli?
Kwa nini isiwe jambo rahisi?
Kwa sababu huyo mwanaume mimi simfahamu.
He? Hufahamiani naye?
Ndio dada, simfahamu.
Uliwezaje kupewa lift na mtu ambaye humfahamu?
Anafahamiana na rafiki yangu Sabrina.
Oh, kama anafahamiana na Sabrina, cha kufanya sasa mfuate Sabrina, alafu huyo Sabrina atamuita huyo mwanaume, mtaenda naye mpaka kwa mumeo, ataenda kuthibitisha pale kama yeye hana mahusiano na wewe.
Sawa, nitajaribu.
Sio kujaribu, inatakiwa ufanye.
Sawa dada.
Ndio maana mwenzako mimi nawachukia sana, nawachukia sana mbwa wale. Ndio maana mwenzako mimi nalewa tu, wale takataka hawana tena nafasi kwangu. Wewe si unaona umenikuta hapa, nalewa, nalewa ukweli, nalewa, sitaki stress yoyote. Weka hapo kunywa, si unaona chupa nimechafua chafua. Wakija humu unaona wanakaa kule, mimi nimekaa huku, wanajitenga na mimi, maana wanajua mimi kama Taita nalewa kweli bro.
Hapo sasa najaribu kukuelewa nini unachokimaanisha. Labda nikwambie kitu kaka. Unadhani hiki unachokifanya Kinaweza kikawa utatuzi sahihi wa changamoto zako? Bila shaka ni hapana. Unajua, pombe ni kilevi, kilevi ambacho matumizi ya kilevi yakizidi yanafanya ubongo kusizi na kushindwa kufanya kazi yake kwa wakati. Hapa ndio mtu hawazi chochote kile na kujihisi yuko sayari nyingine. Lakini hichi kiwango cha kilevi kikishuka, ubongo hurudi kufanya kazi yake kama ilivyokuwa awali. Hapo utakuwa umepoteza vitu viwili: muda umekwenda na matatizo hujayatatua. Mimi labda nikushauri kitu. Kwa kipindi hichi ulichokuwa nacho, ni vyema ukaupa ubongo nafasi ufikiri. Mimi nadhani unaweza kukupa majibu sahihi ya utatuzi wa hizi changamoto zako, na sio hiki unachokifanya. Naitwa Ndosa.
Mimi naitwa PDF.
Nadhani maelekezo unayafahamu. Mimi hapa nakutumia picha ya mhusika. Hakikisha uniangushi. Alafu mimi pia ni mjanja kuliko mnavyodhani. Sawa. Na hiyo advance nakutumia sasa hivi. Jina linakuja nani? Ah, sawa.
Mume wangu, toka huko kwenye usingizi mzito ulioko. Mi siwezi kukusaliti mume wangu. Nakupenda sana mume wangu. Naomba usiniumize mwenzio. Sijawahi kuwaza wala kufikiria kwenye maisha yangu kukusaliti mume wangu. Usinifanyie hivyo, unautesa moyo wangu.
Wewe. Wewe unafanya nini hapa? Na kwa nini umekuja kulala nilipolala mimi? Wewe si nimekuambia uondoke huko? Kwa hiyo umenikaidi.
Lakini mume wangu.
Lakini nini? Wewe si umeona mwanaume amekushusha na gari ndio muhimu kwako? Lakini tena bado uko hapa kwangu. Na nimekwambia uondoke nyumbani kwangu. Bado upo, unafanya nini? Wewe mwanamke, mimi siwezi tena kuwa na wewe. Kwa hiyo nilivyokuambia mimi natoka na wewe uondoke, na wewe ukatoka ukaenda tena ukadanga. Halafu ukarudi. Na umekuja kujilaza hapa hapa nilipolala mimi. Wewe ni mwanamke msaliti. Na kuondoka nyumbani kwangu, na hiyo ndio hukumu yako ya msaliti. Utoke nyumbani kwangu. Sikutaki. Sikiliza wewe. Mimi naenda zangu kuoga. Lakini nikirudi hapa nisikukute. Sasa naenda kinyume na mimi.
Nilivuka mstari kimya. I thought nobody would know. Tamaa ilinipofusha macho. I let my real love go. Nilidhani ni mchezo wa siri, just a secret in the dark. Sasa naona macho yake ya majeraha ya heart. Ninabaki na majuto, I'm drowning in regret. Lakini nimeshachelewa, siwezi kufuta nilichofanya, yeah. Tulivunja tulichoapa, tukaharibu tulichojenga. Ndani ya kuta zile zile, we lost everything